Naam, baada ya kuweza kutoka mapumziko mafupi, niseme tu tupo na udhamini mkubwa wa bidhaa za Pantaleo ambazo zimetuweka hapa tuna enjoy, lakini pia tunapata fursa ya kuzungumza bwana. Kama unavyoona kuna bisi, kuna tambi, kuna kripsi, kuna ubuyu, kuna karanga, kuna vikokoto, ndivyo inafanya tuendelee kula maisha hapa kwa siku ya leo. Sasa ni wakati mzuri wa kuweza kujua kwamba namna gani ambavyo bwana Anodi pamoja na bwana Abdalla wameweza kukutana na Pantaleo. Tuanze na bwana Abdalla, si ndio? Bwana Abdalla, wewe kwa upande wako ni kivipi umekutana na Pantaleo na ni yapi ambayo Pantaleo ameweza kufunza ama kufundisha mpaka sasa hivi kwenye kile ambacho amekizungumza hapa?
Shukran. Kama nilivyojitambulisha awali ni Abdalla Juma na nimekutana na Bwana Pantaleo since day one nafika chuo cha uongozi wa mahakama, na pia tuliweza kupangiwa hostel moja. Kwa hiyo tumeweza kuishi ndani ya miaka miwili kama sijasahau, lakini ndani ya hiyo miaka miwili Bwana Pantaleo alihama hostel tuliokuwa tumepangiwa, sijajua sababu zake za kuhama. Lakini issue kubwa niende direct kwenye hizo bidhaa, kivipi nimejuana naye. Baada ya kufuatilia hapa na pale, nilikuja kugundua Bwana Pantaleo alipohamia ndo alianza kutengeneza huu ujuzi. Na mimi huwa na imani zangu kwamba siwezi nikaona kitu kina faida afu nikakiacha kinapita ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima nikifuatilie na nijue kinakuaje. Niliweza kukutana naye na pia nilianza kumdadisi taratibu na kuweza kujua kivipi anatengeneza. Na nikamuomba, nikamwambia bwana, na mimi nataka nijue jinsi gani unaweza kutengeneza. Hakukataa, na nakumbuka ilikuwa ni wakati wa likizo kabla ya semester hii. Tulikutana, hatukurudi nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia katika hii likizo ya mwezi mmoja, hebu tujaribu kunipa huo ujuzi na mimi nione na kuwaje. Maana unaweza ukatoka hapa chuoni alafu kuna maisha tena ya mtaani, sijui unaenda kuanzia wapi. Alikubali na pia akaweza kunifundisha huo ujuzi. Tumefundishana ndani ya mwezi mmoja, lakini hapo katikati ndani ya huo mwezi aliweza kuondoka. Kwa hiyo na mimi kidogo nikawa nimepata ujuzi wa tambi na pamoja na hizo kokoto.
Sawa, huyo ni Abdalla ambaye ni mmoja ya wanafunzi wa Pantaleo. Pantaleo ni mwanafunzi wa sheria katika chuo cha uongozi wa mahakama kilichopo Lushoto, Tanga, Tanzania, lakini pia naye ana mwanafunzi ambaye anamfundisha ndani ya chuo hiko hiko, lakini anafundisha kitu nje ya kile ambacho kimewaleta shule hapa. Labda ningependa kujua ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo pindi akiwa anakufundisha Pantaleo, lakini pia nini malengo yako katika kile ambacho umekipata kwenye mafundisho ya Pantaleo?
Tukianza na changamoto, changamoto kubwa ilikuwa ni fedha. Kupata material ya kuweza kujifunzia, lakini haikuwa changamoto kivile, maana tayari alikuwa na material yake. Akasema kwa sababu ya na material yangu kidogo, haya tunaweza tukaanzishia kujifunzia. Kwa hiyo na pia tulikuwa wakati wa likizo, haikutuia ngumu, nikaanzia hivyo. Lakini tukienda kwa malengo ya hiki nilichokipata ni kuendelea kujiendeleza. Maana siamini katika ajira moja kwa moja. Yaani nasoma lakini siamini kwa moja kwa moja. Kwa hiyo huo ujuzi niliopata unaweza ukanisaidia hapo mbeleni. Naam.
Sawa. Na kabla ya kuweza kufundishwa na Pantaleo, kwa kumalizia, kuna kitu kingine ulikuwa unajishughulisha nacho au ulikuwa unadili na shule peke yake?
Kwa hapa chuoni sikuwa na kitu najishughulisha nacho, lakini nikilifaa nyumbani kidogo pia na mimi nilikuwa na ujuzi wangu. Kwa nyumbani nilikuwa nashona viatu, hivi viatu vya kawaida, na pia nilikuwa nauza karanga na kashata.
Okay.
Pia lakini nilipokuja shuleni na huku chuoni nilitaka nianzishe hiyo ya kushona viatu, lakini ndio hivyo changamoto za ratiba na nini, kwa hiyo ikaniia ugumu na sikuweza kuanza.
Sawa, neno moja kwa Pantaleo kama mwalimu wako, lakini pia kama mwanafunzi mwenzio.
Neno moja naweza nikatoa shukurani na pongezi kwa hichi alichotupa, lakini naweza nikasema ni kama amewekeza kwangu. Kwa hiyo one day siwezi kumsahau. Tutazidi kushirikiana naye mpaka pale tutapofikia malengo.
Naam, ni Abdalla ambaye amezungumza hivyo na ameweza kuongea kwa weledi mkubwa huku akimshukuru kabisa Pantaleo ambaye amemfundisha kile ambacho anacho Pantaleo ndani yake, lakini pia ameweza kuzungumza mambo ya msingi zaidi kwamba naye kumbe bwana alikuwa anashona viatu na kuuza kashata na hapa na pale. Kwa hiyo kumbe kila unachokiona ndani ya mtu ni kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma ya ule utu ambao unauona anachokifanya. Twende kwa bwana Anodi. Anodi, kwa upande wako kwanza ni kushukuru kwa kuweza kutuleta kukutana na Pantaleo. Hatukuwa tunajua kwamba Pantaleo tutampata vipi katika familia hii kubwa yenye watu zaidi ya 1200. Lakini wewe umetutoa kuanzia kule watu wanashuka kwenye usafiri, tunafika pale kituoni, ukatutoa pale na kutuleta kwa bwana Pantaleo moja kwa moja, na tumekutana na watu wengi lakini wakawa wamjui, na bahati nzuri Mungu si Athmani, wewe ukawa kwanza kuweza kumjua Pantaleo na kuleta kwa Pantaleo. Nikushukuru sana kwa hilo, lakini pia tuombe sasa kujua kutoka kwako kwamba Pantaleo amekufundisha na ni mwanafunzi wake, nini ambacho kipo kwa kile ambacho Pantaleo amekufundisha. Naomba uzungumze katika habari nzima kuweza kufundishwa na kile ambacho umejifunza, changamoto ambazo umekumbana nazo na nini malengo yako pia.
Asante sana. Mimi Pantaleo tumekutana tulipoingia diploma 1 ndo tulikutana kwa njia ya discussion ya academic hii. Hiyo basi kwa hiyo huwa alikuwa na mawazo mazuri ya kimaendeleo pindi, lakini nilikuwa sijui shughuli ambayo anajishughulisha. So wakati wa tukiwa tuna discuss, baada ya discussion hiyo academic, kuna mawazo idea ambayo alikuwa ananipa na jinsi ambavyo tunaweza tukaishi siku tukienda mtaani. Sasa tulikuwa tunakaa hostel mbili tofauti, yeye alikuwa anakaa hostel fulani hivi na mimi ya kwangu. Sasa ndo huwa aliniambia kwamba ni siku moja niende kumtembelea. Kwa hiyo nilipoenda kumtembea nikakuta ana bidhaa nyingi, katengeneza kokoto, alikuwa na tambi, bipsi. Hivyo nikamuuliza hizi bidhaa ni wewe unatengeneza mwenyewe? Akasema ndio, yeye anatengeneza. Nilifurahi kwa sababu niliona kama vile yeye ni mbunifu. Hivyo nikamuomba. Kwanza sikumuomba, alinishauri ili tuwe tunatengeneza pamoja na mimi nipate nini ujuzi. Sasa baada ya hapo siku za Jumamosi, siku kama ya leo, ndo nilikuwa naenda kwake material ananunua mwenyewe, lakini ananielekeza ma process zote ambazo anazitumia alikuwa ananielekeza na mimi. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa, ni muda. Tulikuwa hatupati muda wa kutosha wa kujishughulisha na bidhaa hii. Sasa nilipata ujuzi, nilitumia muda mrefu kwa sababu ilikuwa tunakutana siku ya Jumamosi tu kutengeneza bidhaa hii. Kwa hiyo ilichukua muda kwa kutengeneza bidhaa na kufahamu jinsi ya kutengeneza hii bidhaa.
Sawa, ni Anodi amezungumza habari ya changamoto ni muda, lakini mafanikio ni kuweza kujua kile ambacho Pantaleo amemfundisha. Neno moja kwa Pantaleo kwa alichokuonyesha, lakini pia mbali na neno hilo pia nini ambacho unamwambia mwanafamilia anayekutazama sasa hivi kupitia channel hii?
Ninachotaka kuambia wanafamilia ni sisi, kwa mfano sisi ni wanafunzi wa sheria. Ninachowashauri, inatakiwa mtu awe na ujuzi zaidi ya kimoja. Huwezi ukajua ni ujuzi gani ambao utakusaidia mbeleni. Kwa hiyo ninachowashauri, tujishughulishe na vile vitu vidogo vidogo, kwa sababu watu wengi wanadharau hivi vitu vidogo vidogo kwamba watanichukuliaje, mimi nasoma sijui sheria sijui ni nini, watanichukuliaje nikitengeneza kokoto na nini. Lakini hii ni biashara kama biashara nyingine, halafu ndo njia pekee ya utafutaji.
Sawa, na mimi nisiwe mwingi wa maneno, nikwambie ni ripoti za vijana ambao wanasaidiwa na Pantaleo. Hakika amekuwa ni mfano wa kuigwa, lakini nikwambie tu mtaji wa mtu ni watu. Kwa hiyo Pantaleo amewekeza kwa hawa vijana ambao kesho na kesho kutwa wakija kuwa wafanyabiashara wakubwa ama wajasiriamali wakubwa na kuanzisha viwanda vyao binafsi, pia lazima watakumbuka kile ambacho Pantaleo amekifanya kwao. Kumbuka hata unaoona huko duniani wenye investments kubwa pia wametokea chini, na ndio maana leo hii wamefika hapo. Hakuna mbuyu ambao kwamba ulianza kama ambavyo unaona, ulianza nao kama mchicha Ndio maana leo hii umekuwa dijiti kubwa ambalo hata kukumbatia unashindwa. Sawa, Pantaleo, tumalize na wewe katika habari nzima, naomba umalizie habari nzima ya kitaaluma, namna ambavyo mambo yako ya kitaaluma yanaenda, lakini pia habari nzima ya ile ahadi bwana ya mkurugenzi wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kupa Harrison Mwasogi, yale ua ambalo amekwambia limefikia wapi, lakini pia nini ambacho kinaendelea kwenye biashara ya maua pamoja na habari nzima ya shule. Karibu.
Asante. Kwa swala la kitaaluma ni shoti tunaweza tukasema namshukuru Mungu kwa sababu najitahidi kuingia darasani na kitaaluma sijakwama, kwa sababu tuseme kwamba hapa chuoni huwa kuna sapu, yani kwamba kuna kipindi fulani unaweza ukapata sapu, lakini katika hizo changamoto sijakumbana nayo katika
Labda tungetamani kujua hiyo sapo ni nini?
sapu, yani kile kipindi ambacho ulikuwa umefanya sasa, yani kipindi unafanya mtihani hujafikia kile kiwango ambacho zile marks ambazo zinatakiwa. Kwa pale hicho kipindi utakuja kurudia mwezi wa 9 endapo wenzako washaondoka. Yani pale tutamaliza mwezi wa 7, kwa ile mwezi wa 9 utakuja kurudia hicho kipindi wenzako wakiwa washaondoka. Kwa sasa hiyo ndo sapu, au tukisema hicho kipindi sasa baada ya kuwa umekifeli ndio unaweza ukakaa, wanakushauri sasa, ni ushauri tunaweza tukaita ushauri, lakini ni sheria kwamba wanakushauri ukae nyumbani mwaka mmoja, kwa sababu kile kipindi umeshindwa kufaulu kuingia darasa lingine, ukae nyumbani mwaka mmoja ili urudi tena mwezi wa 9 kufanya hicho kipindi na wanafunzi wenzako wa kule nyuma sasa watakao kama nao wamefeli hicho kipindi ambao wanakuja kurudia mwezi wa 9.
Sawa, hiyo ni SAP, lakini kama nilivyokuambia kwamba nyuma ya kamera yupo rafiki wa faida kutoka RF Media TZ. Nikwambie tu huu muziki wa SAP wanaojua kutokea pale St. Augustine University of Tanzania, Sauti Mwanza Campus bwana, na pia anaojua sababu nimepita pale, na ni kwa nini nakwambia hivyo. Hawa wanasema SAP yao ni kwamba ukishapiga basi unaruhusiwa, unaweza pia ukashauriwa kwenda kukaa nyumbani mwaka mmoja usubiri wengine watakapokuja uweze kujiunga nao pale bwana. Sauti kuna mkakati mmoja, ukipiga SAP kuna kitu inaitwa September Conference, kwamba unasubiri wenzio wakiwa wameenda likizo wanarudi si mwezi wa 10, wewe unakuja mwezi wa 9 kwa ajili ya kuweza kuja kupiga ile sapu. Lakini hiyo unaozungumzia wewe ya kusema hapa kwenu ni sapu ambayo mnaruhusiwa kuja kusoma mwakani, hiyo kule kwetu ilikuwa inaitwa ni carryover. Sasa carryover na sapu ni vitu viwili tofauti, lakini hii inatokana tu na aina ambavyo ama uongozi ama mfumo ambavyo chuo unakuwa unatumia. Sawa Pantaleo, hiyo umezungumzia vizuri. Je, ushawahi kupata sapu?
Kwangu mimi namshukuru Mungu sijawahi kupata sapu. Na kwa sababu ni swala ambalo unajua ukiwa unafanya hizi shughuli ukishajulikana lazima ujitahidi kufight sana huko ili sije kaonekana kesho na kesho kutwa mzazi anasema kwamba unafeli kwa sababu unajishughulisha na hizi shughuli. Kwa hiyo najitahidi sana kwa masuala ya darasani niwe vizuri ili niendelee kama kummotivate mzazi aendelee kuniruhusu kufanya hizi shughuli.
Sawa, tuje kwenye habari nzima ya mapambo. Tumeona una habari nzima ya maua lakini mazulia, japo kwa leo sijaona mazulia hapa. Hii imekaaje na vipi ahadi ya mkurugenzi imefikia wapi ile ya kwake?
Kwanza nikianza na habari za mapambo, mapambo yenyewe na yenyewe nilijifunza kupitia kwa ndugu. Maana nilienda kwa ndugu nikakuta naye anafanya hivyo. Nikamwomba kunielekeza, hakuwa na baya na mimi, akanielekeza tu, japo ilipita changamoto kidogo hivyo, akawa ameugua kwa kipindi fulani, maana alinielekeza tu kwa siku chache, ila nikawa nimemaster baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza maua kama hapo unavyoona. Hii hapa ni ua limetengenezwa kwa material ya zinaitwa ribbon. Ribbon zile wanazoweka kwenye nguo, lakini unabuni tu unatengeneza ua kama hili.
Naam.
Na ribbon zenyewe kwa yule atakayekuwa anatutizama sasa, ribbon imekaa hii hapa.
Ni hii hapa. Naam. Ipo kama hivi ya bwana, okay.
Ya, ipo kama hii, unakata tu, unaongezea tu ubunifu, unatengeneza ua kama hivyo.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo haya maua baada ya kuanza kudesign, yapo maua mengi nilifundishwa, lakini kulingana na changamoto tu za masuala ya financial, yani capital, mtaji, nikaona tu nianze na hivi vidogo ambavyo naweza tu kwa fix, yani kumiti mtaji wake. Kumiti mtaji wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikanibidi sasa nitengeneza maua. Sasa juzi kwenye maonesho ndio ikanifanya niende tu kwa, wakanishauri sasa nipeleke kwa mkuu wa wilaya, ndo akawa nipeleke kule kwenye maonesho, ndo yule mkurugenzi sasa wa wilaya ndo akawa amenishauri kwamba nimtengenezee hilo pambo la bendera ya taifa.
Ndio bendera ya taifa.
Ndio kama unavyoona nilikuwa kwenye mchakato, kwa sababu hizi rangi kuchanganya, hii hapa kijani, hii hapa njano nini, afu hii hapa hii nyeusi ndio ilikuwa naenda kutengeneza.
Sawa sawa. Njano, bado nyeusi.
Nilikuwa kwenye mchakato wa kwenda kukamilisha, kwa sababu hivi vyote ni vifaa tayari nishaweka.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tumekubaliana kwamba within next week nimpatie. Kwa hiyo nahisi kuja kufikia wiki ijayo na kuwa nishakamilisha kila kitu.
Sawa. Pantaleo, maliza na mwanafamilia anayekutazama sasa hivi, unamwambia nini?
Kwa mwanafamilia anayenitazama, mimi kwangu mimi namshauri kwamba Asitegemee tu kile alichonacho, kwa sababu sana sana ukija kuangalia wengi wanaferi sana kwenye maisha, kwa sababu yeye anakuwa anaamini kwamba kwa sababu kama yeye ni mwanafunzi, hiyo hiyo elimu yake ndio itakuja kumsaidia. Lakini mimi namshauri ajaribu kuongeza hata ule ubunifu mbalimbali ambao unaweza kumsaidia kufikia sehemu fulani. Lakini pia kwa ushauri mwingine, mtu ukishakuwa na wazo muda huo huo, kama kuna uwezekano ulifanyie kazi, au kama hauna muda kulifanyia kazi muda huo, jaribu kuliandika chini, lakini weka kwenye utekelezaji. Unaweza ukajikuta unaanza na kidogo kidogo, mwisho inakusaidia mpaka unafikia lengo lako.
Nikushukuru sana mwanafamilia ambaye tumekuwa pamoja tangu phase ya kwanza, phase ya pili na hii ni phase ya tatu tuna finalize, ambapo tumekuwa pamoja na Pantaleo pamoja na Anodi, bila kumsahau Abdalla ambao tumeweza kuzungumza nao mambo kadha kadha. Nia na lengo ni kuweza kujua namna gani Pantaleo anaweza kufanya mambo yake haya yote mawili kwa wakati mmoja, lakini pia ni watu gani ambao wanamzunguka na namna gani ambao pia anaishi na watu ambao wanamzunguka. Langu jina ni Fredrick Leonard Vuli ambaye ndio nimekusogezea kipindi hiki, mtangazaji moja kwa moja kutokea hapa Chuo cha Uongozi wa Mahakama IJA kilichopo Lushoto, Tanga, Tanzania. Nyuma ya kamera yupo rafiki wa faida kutoka RF Media TZ. Uwe na wakati mwema, barikiwa sana.